Kadhi. Kikwete kwenye baraza anawajibu Waislamu, anasema mawazo haya ya maaskofu yalilingana na mawazo ya serikali. Rudia nilokueleza mwanzo, maamuzi serikali hutofautisha maamuzi haya. Mawazo ya maaskofu yamerandana sawa sawa na msimamo wa serikali, kwa maana Kikwete akakubaliana na mawazo ya maaskofu. Lakini nataka uelewe, wakati Kikwete anakubaliana na mawazo ya maaskofu, amepuuza mawazo ya Waislamu. Si unanielewa hapo? Amepuuza mawazo ya Waislamu. Huyo ni Kikwete. Nyuma yake palikuwako Mkapa. Mahakama ya Kadhi imeanza kwa Mkapa. Mkapa naye akajibu hivi hivi, siwezi nikawaruhusu kuwa na mahakama ya kadhi kwa sababu siwezi kupuuza maoni ya Wakristo. Mkapa naye hawezi kupuuza maoni ya maaskofu. Kikwete naye hawezi kupuuza maoni ya maaskofu. Mkapa na Kikwete wanachoweza kufanya ni kupuuza maoni na mawazo ya Waislamu, lakini siyo ya maaskofu. Mfumo, umeelewa vizuri bwana? OIC hawezi kupuuza mawazo ya Wakristo. Mauaji ya Mwembe Chai, wauaji mbona hawafikishwi kwenye sheria? Hawezi kupuuza maoni ya Wakristo. Kufungwa jela Hamisi Dibagula wa Waislamu, serikali haiwezi kupuuza maoni ya Wakristo. Ninyi kina Siraji, nyie mashehe wa wilaya, maoni yenu yatasikilizwa lini na serikali? Hili ndilo jambo mwenyekiti, mkae na Waislamu wa Rufiji mtafakari. Maoni yenu serikali itayatekeleza lini? Mahakama ya Kadhi CCM imeweka kwenye ilani ya uchaguzi 2005. Mkituchagua tutakupeni mahakama ya kadhi. Mmeichagua CCM 2005, mahakama ya kadhi mmepata? Sasa kitaibuka chama kingine cha siasa, kitakuwa sio CCM. Chadema nayo itakuja kwenu, itakwambieni sisi ndo tutakupeni mahakama ya kadhi, na yenyewe ola. Halafu hichi ni Chadema, kiibuke kingine cha Keta na chenyewe kikwambieni. Manake Waislamu mtakuwa mnatumika kupitisha viongozi kisha wanakugeukeni, mnapewa lugha mnawapitisha kisha wanakugeukeni. Itakuwa ni mnatumiwa ninyi Waislamu nchi hii kama ganda la mua. Ganda la mua linafyonzwa, likiisha utamu mfyonzaji anafanya nini? Anatupa. Ukifika wakati wa uchaguzi mnakuwa watamu, mnafyonzwa, utamu ukiisha mnatupwa.